Hujambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza kwa kusikiliza hadithi kuhusu Mzee Kichwa Aita Mkutano. Pamoja nami katika studio ni Mwalimu Naomi pamoja na wanafunzi wawili, Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo msikilizaji na karibu. Hamjambo Juma na Rehema?
Hatujambo mwalimu.
Leo tutajifunza kwa kusikiliza hadithi ya Mzee Kichwa Aita Mkutano. Mtanisikiliza kwa makini. Baadaye mtayajibu maswali kuhusu hadithi. Hakikisha umeandaa kalamu na daftari au kifaa cha kidijitali. Mwanafunzi msikilizaji, jadili na mwenzako umuhimu wa sehemu zote za mwili. Jadili na mwenzako umuhimu wa sehemu zote za mwili. Vizuri. Ni matumaini yangu kuwa umetaja umuhimu wa sehemu zote za mwili unazozijua. Rehema, hebu taja umuhimu wa baadhi ya sehemu za mwili.
Mwalimu, ninajua mikono kwa sababu hunisaidia kufanya kazi.
Mwalimu Naomi, nami ninajua kuwa mdomo ni muhimu kwani hunisaidia kula vyakula nipendavyo.
Asanteni Rehema na Juma kwa kutaja umuhimu wa baadhi ya sehemu hizo. Mwanafunzi msikilizaji, kumbuka kuna sehemu za mwili za ndani na za nje na zote ni muhimu. Tumefika wakati wa kusikiliza ujumbe muhimu kutoka kwa Captain Tumaini.
Natamani kurudi shuleni.
Mimi pia, lakini itakuwa salama kweli?
Natumai itakuwa salama. Ugonjwa wa korona bado upo na singependa kuupata na kumwambukiza nyanyangu. Captain Tumaini!
Habari watoto, naona mnavaa barakoa zenu.
Ndiyo, twafunika midomo na pua zetu.
Je, mnazingatia kukaa kwa umbali ufaao mkiwa na wenzenu?
Naam, hatua tatu kati yetu.
Na mkifika shuleni, mkumbuke kunawa mikono kutumia
sabuni na maji safi yanayotiririka. Na je, iwapo watu wengine hawafuati sheria hizi?
Basi tunafaa kuwakumbusha iwapo tunataka shule zibaki kama zimefunguliwa.
Lakini sisi ni watoto tu, hatuwezi tukawaambia watu jinsi watakavyofanya.
Ndiyo, tunaweza. Mimi nikiona mtu ambaye hajavaa barakoa, nitampungia mkono kisha nimwonyeshe barakoa yangu ili kumkumbusha. Naam, na si lazima upige kelele eti wewe vaa barakoa.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Huyo amekuwa Captain Tumaini na marafiki zake. Ni matumaini yangu kuwa umeuelewa ujumbe huo mzuri. Hapo awali nilieleza kuwa tutasikiliza hadithi kuhusu Mzee Kichwa Aita Mkutano. Lakini kabla ya kusikiliza hadithi hiyo, hebu tujifunze maneno yatakayotusaidia kuelewa hadithi yetu. Neno la kwanza ni kichwa. Kichwa. Neno kichwa lina maana gani? Mwanafunzi msikilizaji, mweleze mwenzako maana ya neno kichwa. Mweleze mwenzako maana ya neno kichwa. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umeeleza vyema maana ya neno kichwa. Juma, tueleze maana ya neno kichwa.
Kichwa ni sehemu ya mwili.
Aha, asante Juma kwa kujaribu. Hakika kichwa ni sehemu ya mwili. Ila ni muhimu kutaja kuwa ni sehemu iliyo ya juu ya mwili inayobeba macho, masikio, pua, mdomo na nywele. Mwanafunzi msikilizaji, Hebu muonyeshe mwenzako kichwa chako na sehemu zingine zilizo kichwani. Hebu muonyeshe mwenzako kichwa chako na sehemu zingine zilizo kichwani. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umeashiria kwa usahihi. Sasa kwa neno la pili. Neno la pili ni kidevu. Kidevu. Rehema, ni zamu yako. Tueleze maana ya neno kidevu.
Mwalimu, kidevu ni sehemu hii ninayoishika.
Asante Rehema. Lakini kumbuka msikilizaji hawezi kuona sehemu hiyo uliyoishika. Kwa hivyo nitaeleza maana. Kidevu ni sehemu ya mwili ya nje iliyo chini ya mdomo wa chini. Juma, hebu nitungie sentensi ukitumia neno kidevu.
Baba yangu anapenda kunyoa kidevu chake.
Naam, hapo umetunga sentensi nzuri. Pia kuna sehemu ya kichwa iitwayo kisogo. Kisogo. Rehema, tueleze ni sehemu gani ya kichwa?
Kisogo ni mwisho wa kichwa.
Asante Rehema kwa kujaribu. Nitakusaidia kueleza maana sahihi. Kisogo ni sehemu ya nyuma ya kichwa. Rehema, hebu tunga sentensi ukitumia neno kisogo.
Juma alianguka akaumia kisogo.
Vizuri sana. Mwanafunzi msikilizaji, katika hadithi yetu ya Mzee Kichwa Aita Mkutano, unafikiri ni akina nani waliohudhuria mkutano huo? Unafikiri ni akina nani waliohudhuria mkutano huo? Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umepata jibu sahihi. Juma na Rehema, je, ni akina nani waliohudhuria mkutano huo?
Mimi nafikiri waliohudhuria ni wanakijiji wote.
Mwalimu, mimi nafikiri ni macho, masikio na miguu.
Basi tutajua kama mlioyasema ni kweli. Pia mtajibu maswali baadaye. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Mzee Kichwa aita mkutano. Siku moja Mzee Kichwa aliita mkutano. Alitaka kusikiliza malalamiko ya sehemu za mwili. Mkutano ulikuwa kwake nyumbani chini ya kivuli cha mti. Mzee Kichwa alianza kwa kumwita Jicho. Jicho alilalamika kuwa alisaidia binadamu kila mara, lakini hakupata msaada wowote. Mzee Kichwa akamkumbusha Jicho kwamba yeye hufaidika kwa kulala usiku mzima. Jicho, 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 we. Jicho, jicho, nakupenda jicho we. Jicho, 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 jicho we. Jicho, jicho, nakupenda jicho we. Ninapoamka macheo, wewe, wewe ni wa kwanza naosha. Ninapoamka, ninapoamka macheo, wewe, wewe ni wa kwanza naosha. Naye kidevu akalalamika kuwa binadamu humnyoa kila wiki. Shavu aliposikia hivyo, akaambia kidevu kuwa anafaa kuwa na furaha kwani hapati chawa na vipele. Hii ni kwa sababu binadamu humnyoa kidevu kila mara. Kisogo akasema kuwa amewekwa nyuma na kusahauliwa.
Uso akamjibu kwa haraka kuwa yafaa afurahie hali yake. Yeye analindwa kutokana na maovu. Uso pia akalalamika kuwa yeye huchoka kubeba kinywa, pua na macho.
Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, masikio, macho, pua, mdomo. Tuimbe pamoja. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, masikio, macho, pua, mdomo.
Kidole naye akasema kuwa yeye hufanyishwa kazi nyingi na wakati mwingine chafu. Kichwa akamwambia kuwa anafaa kushukuru kwani husafishwa mara kwa mara. Kichwa akamkumbusha kuwa yeye hupokea chakula kabla ya wengine wote. Pua akalalamika ya kuwa yeye hunusa hewa isiyo safi mara kwa mara. Hewa hiyo humletea mafua. Aliomba anunuliwe kitambaa cha kupengea makamasi au barakoa kila wakati. Mzee Kichwa aliposikia yote hayo, aliwaambia wote wachukue muda wafikirie mambo ambayo ni mazuri kuhusu maisha yao. Aliwaambia kuwa yeye hubeba uso, nywele, masikio, kinywa na pua bila kulalamika. Akasema kuwa yeye huwaongoza wote kwa furaha. Wote walitazamana kwa aibu. Kila mmoja akafikiria yote mazuri kuwahusu. Wakamshukuru Mzee Kichwa kwa kuwashauri vyema na kila mmoja akaenda zake.
Je, wewe hulalamika kila wakati au unashukuru kwa mambo mengine mazuri? Tafakari. Na huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Tuimbe wimbo wetu tena. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, masikio, macho, pua, mdomo.
Mwalimu, hadithi imeishia tu hapo. Nimefurahia hadithi hiyo sana.
Hata mimi nimependezwa na ushauri wa Mzee Kichwa.
Asanteni wanafunzi. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu pia wewe umefurahia kusikiliza hadithi hii. Kuna mambo mliofikiria yatafanyika katika hadithi hii. Je, yametimia?
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo mwalimu. Nilisema kuwa watakaohudhuria ni wanakijiji wote. Kumbe mkutano ulikuwa wa baadhi ya sehemu za mwili.
Mwalimu, niliyosema yametimia. Macho, pua na kichwa walihudhuria mkutano.
Pongezi wanafunzi kwa kushiriki katika hadithi. Sasa ni wakati wa kujibu maswali. Swali la kwanza. Ni nani aliyelalamika kwa kutopata msaada wowote? Ni nani aliyelalamika kwa kutopata msaada wowote? Ni matumaini yangu umeandika jibu sahihi. Juma, ni nani aliyelalamika kuwa hakupata msaada wowote?
Jicho.
Aha, vyema Juma. Jicho ndiye aliyelalamika kuwa alisaidia binadamu kila mara lakini hakupata msaada wowote. Sasa kwa swali langu la pili. Mwanafunzi msikilizaji, ni nani aliyefanya kazi nyingi kwa furaha bila kulalamika? Ni nani aliyefanya kazi nyingi kwa furaha bila kulalamika?
Ni matumaini yangu umepata jibu sahihi. Rehema, ni nani aliyefanya kazi nyingi kwa furaha bila kulalamika?
Ni kichwa.
Aha, vizuri sana Rehema. Kichwa ndiye aliyefanya kazi nyingi. Alibeba sehemu nyingi kama nywele, pua, masikio, mdomo na kidevu. Alifanya kazi hiyo kwa furaha. Leo tumejifunza kuhusu Mzee Kichwa. Kutokana na hadithi yetu, tumejifunza kuhusu sehemu za mwili na kazi zao. Ni vizuri kumshukuru Mungu kwa baraka tulizo nazo. Vile vile, twashukuru walimu, wazazi, walezi na wenzetu pia. Kumbuka, si vizuri kulalamika kila wakati tunapofanya kazi na wenzetu. Mwanafunzi msikilizaji, somo la leo limekamilika hapo. Kapteni Tumaini anarejea na ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake naye ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran sana Kapteni Tumaini na marafiki zako kwa ujumbe. Asanteni pia Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Walimu wamekuwa ni
Naomi Ramtu,
wanafunzi walikuwa ni
Keisha Sharon
na EJ Washington,
nami ni Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mlanga na kutayarishwa na Zakari Kago kwa niaba ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika USAID na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine,
kwaherini.